Kama mama hajampikia chai na mi naona basi Mrs. Sifuna analalia masikio basi.
Tunaambia huyu Sifuna,
Mrs. Sifuna ako wapi? Mbona ashughulikii mzee?
Mrs. Sifuna tunamwambia yeye atengenezee mzee kathermos ya chai, mzee awe anabeba.
Atengenezee mzee thermos hivi tu. Mzee kuwa ananyonya tu kidogo pale kwenye gari akikuja kwenye station. Maana yake hata mimi nitamuita hapa hivi, sasa tarajia akuje hapa tuanze kunywa tena chai hapa.
Sasa unaona hiyo ni hatari sana.
Na atajuaje labda mimi naweza kuwa Secret Service. Anaweza kuwa FBI nipate ameenda Sayuni.
Na hapa atakuja, nitamleta very soon. Lakini ile kitu nataka nikuambie, Sifuna awache kukunywa kunywa chai. Tunajua sisi Waluhya tunapenda chakula sana. Yes.
Bwana Sifuna apunguze appetite.
Na hiyo ni sifa yetu.
Sifuna wewe, mambo ya appetite wewe.
Lakini Sifuna, sisi ni Waluhya tunapenda chakula, tunapenda kukula kula. Lakini hiyo yako wachana nayo.
Ai, bwana.
Wachana nayo.
Hii ilinishtua sana.
Utakutana na heart attack Sifuna. Na hujui mahali utaiokota.
Watamwekea steel wire kwa hiyo chai bwana.
Sifuna, wacha kunywa kunywa chai. Wacha kukunywa kunywa chai.
We, sasa ameshakuwa president. Unajua sasa ukishafika ile pale, unaona kama US, eh? Obama, ile wakati wa Obama. Jamaa wakati wa presidential, hata presidential campaign haijafika, Obama wakati alikuja hapa kama senator. Unajua hata siku
Si ndio?
Because walikuwa shaona ule jamaa ule anaweza kuwa rais ule. Sasa wanamchunga kabisa.
Kabisa.
Hata mkimpatia samaki hapa, ili inakaguliwa kwanza, inapelekwa kwa lab, inaangaliwa kama ile samaki kabisa iko fit ya rais kukula. Na kama iko compatible na intestines zake. Sasa Sifuna yeye ameenda Mlembe, amepata chai ya huko Mlembe, ashanyonya chai bwana. Anavuruta tu.
Sifuna inafaa Inafaa jue kwamba he has threatened the status quo.
Ile hapana ile sasa.
And these people are not sleeping. Wanalala wakinoa visu. Unasikia?
Kweli kweli.
So inafaa jue ile status amejiweka sio ya kukula kula ovyo ovyo, mahindi kwa barabara, chai hapa, kufanya nini.
Sasa hapa anafaa hata yeye ni kufunga tu, mtu mwenye anaamini peke yake. Mrs. Sifuna kama hajapika ile chakula, wacha Secret Service yake ndio iangalie ile chakula kwanza. So watengeneze kitu inaitwa Sifuna Secret Service.
Secret Service.
Sasa hiyo ndio inaangalia kila mwenendo ya Sifuna.
Hata kusalamiana na watu. Inafaa hiyo mkono isiguze kitu yako kwa mdomo. Mpaka saa ile utafika nyumbani.
Una sanitize kabisa hata usalimii na mtoto.
Saa ile utafika nyumbani usugue hiyo mkono na steel. Kwa sababu kuna mahali umesalimiwa na polonium.
Na polonium by the way ni mbaya.
Kuna mahali umesalimiwa na polonium na iko kwa mkono.
Unajua polonium inakumaliza after 12 months.
Yes.
Na 12 months ni August.
Inaenda pole pole. Alafu unaambiwa atakufa ukimwi.
Yeah, sure. Madaktari wanaangalia hapo wanaona, jamaa unazembea tu, unakonda, unakonda na wakiangalia kabisa wanaona yenyewe, hii ni afya tu ya jamaa, mambo labda ni mambo ya NASA tu, kijana alijiingiza tu hapa juzi juzi.
Yeah, sisi tunamuonya kwa sababu sasa yeye ndiye ametupa tegemeo.